Leo hii niko kaskazini mwa Tanzania. Kijiji kinaitwa Samunge, kiko tarafa ya Loliondo katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Kilichonileta huku ni umaarufu wa kijiji hiki cha Samunge. Sina shaka utakuwa unafahamu umaarufu huu umetokana na nini. Nimefika nyumbani kwa Ambilikile Mwasapile, moja ya watu mashuhuri Tanzania hii, baada ya kugundua kikombe ambacho kinatibu. Nini kilichoko hapa ndani na yepi yamefanyika mara baada ya yeye kuondoka? Ungana nami.
Ichanganyikane na damu yako kwa uzima, ili kila aliyo na madhaifu akapokee uzima sawa sawa na jinsi alivyoamini. Maana hakuna ugonjwa ambayo Mungu unayeushindwa. Wewe ulishinda dhambi na mauti, unashinda pia kila aina ya ugonjwa. Naomba watu hao wanapopokea dawa hii wapokee kwa imani, wakiamini ya kwamba inachukua madhaifu yote kama jinsi ulivyoagiza kwa agizo mwenyewe. Kwa njia ya imani tunapokea na kuamini Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Kikombe ndio hiki hapa, nakunywa hiki. Mzigo baba.
Wakuongeze.
Kimoja tu
Kimoja tu.
anajua.
Kimoja tu. Ukitaka kunywa vingi utakosea masharti ya nguvu ya Mungu, kwa sababu tunaishi katika neno litamkwalo ambao Mungu amemwingia ndani yake babu kwa akatamka na ikawa, na ndio maana wengine wamepona na sisi wengine tumekuja kupokea uponyaji.
Amen.
Mimi nimekuja kutafuta hela tu.
Amen.
Mimi Mungu atanibariki nipate hela.
Amen.
Nikirudi hapa next time mimi tajiri, bilionea.
Amen.
Chukueni hiyo.
Ndio.
Hali ya utoaji wa huduma kwa sasa ikoje ukilinganisha na kipindi ambacho babu mwenyewe alikuwepo?
Aha. Kwanza mwanzo kabisa alipoanza yeye watu walikuwa ni wachache kabla huduma haijapanuka, lakini baadaye watu walipopeana taarifa ndipo sasa ile huduma watu wakaongezeka wakawa wengi. Lakini baadaye pia akiwepo huduma watu walishaanza kupungua, kwa sababu watu walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali mno, yakawa ni mbali na usafiri na gharama na nini. Kwa hiyo watu wakawa wamepungua, lakini wakawa wanakuja wachache wachache kwa wachache. Na hata baada alipolala pia watu wameendelea kuja wachache wachache mpaka na sasa wanakuja wachache, si wengi kama jinsi mwanzo walivyokuwa wengi.
Hem, tupe picha halisi kwa vijana wa leo hii ambao hawakubahatika kuona kile ambacho babu alikifanya miaka hiyo na sasa picha ikoje?
Kwa sasa picha iliyoko, habari inajulikana kila mahali ya huduma hii, isipokuwa ile kasi ya watu kuja imesema tu kama imepungua. Na unajua kuna jambo lolote siku zote linapoanza jambo, linaweza likaja jambo lakini ikafika mahali ile jambo likawa kama niseme lugha nyingine kama limezoeleka au watu kuona ni kawaida. Lakini wako watu wanaokuja kwa imani, wanapata huduma, wanaondoka, wanawapa wenzao taarifa kwamba huduma inaendelea, japo sasa si kama mwanzoni kama nilivyotangulia kusema. Hakika.
Mrithi wa kikombe cha babu wa Loliondo ni wewe kwa sasa.
Kwa sasa ni mimi. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba baada ya alipokuwepo alisema kwamba nani atakayeshika huduma hii nikiwa sipo, kwa maana mwanadamu hana maisha ya kudumu siku zote. Kwa hiyo mimi ndio aliniambia sasa utafanya huduma hii.
Mwaka
Kwa hiyo si kwamba mimi mwenyewe nilijitolea kujichukulia mimi kufanya, hapana. Ni kwa agizo.
2011 kikombe cha babu kiliuzwa shilingi 500. Leo hii upo wewe mrithi, kinakwenda kwa bei gani?
Ndio. Ni ile ile maana ni agano, na si kwamba yeye alikuwa anauza, ni agano. Mungu alimpa maagizo kwamba ni shilingi 500 kwa Mtanzania, lakini kwa mtu wa nje ya nchi nilikuwa kwa tule ilikuwa ni dola moja yenye thamani ya shilingi 1500. Lakini kwa Mtanzania shilingi 500 tu, na mpaka sasa haijabadilika.